Tumekuwa na warsha hapa ya siku mbili, siku ya Jumatano na siku ya Alhamisi ambayo ni leo, siku mbili, ili kuwaelezea vizuri kabisa juu ya nini maana ya Bodi ya Bima ya Amana, kazi zetu, lakini pia tumewapa ripoti yetu ya ufilisi tumefikia wapi, ambapo tumewaelezea kwa benki hii ya Kagera Farmers Cooperative Bank Limited tumefilisi sasa na tumekusanya michango kutoka kwenye mali ambazo zilikuwa za Kagera Farmers, lakini pia tumeweza kupata hela kutoka ambazo zilikuwa kwenye mabenki mengine. Kwa pamoja hizi hela zimetumika kuwalipa wananchi hawa wa Kagera au wateja ambao walikuwa wa Kagera Farmers. Katika kutoa elimu hizi tumesisitiza zaidi, na ningependa kuchukua fursa hii kuwasisitiza wateja wote wa benki ya Kagera ambayo iko chini ya ufilisi wa bodi ya bima ya amana ambao hawajachukua fidia ya bima ya amana waje kufata fidia hiyo. Jinsi gani wanaweza kupata fidia hiyo? Ni kupitia benki ya Tanzania Commercial Bank Limited ambayo tumeingia nao mkataba, lengo likiwa ni kuongeza imani kwa wananchi wote juu ya sekta ya fedha, wasiwe na wasiwasi kuweka fedha zao kwenye mabenki na taasisi za fedha, kwa sababu ni sehemu salama ya kuweka fedha zao. Wateja ambao hawajachukua fidia ya amana zao mpaka sasa kwa benki hii ya Kagera Farmers Cooperative Bank Limited ni wateja 1408. Wateja hawa bado hawajafuata hii fidia yao. Tumefanikiwa kuwalipa wateja 1345, ambayo ni asilimia kwa fedha kiasi tulicholipa ni asilimia 93. Tumejitahidi kutangaza, tumejitahidi kufanya juhudi zote ambazo ziko ndani ya uwezo wetu ili kuwafikia wananchi wa Kagera, na ndio maana tumeweza kulipa kwa asilimia hii, na iliyobaki ni asilimia ndogo. Lakini kwa nini inaonekana ni asilimia ndogo? Ni kwa sababu wanaodai sasa ni hela ndogo zaidi, ndio maana tunaona asilimia 93 tumekwisha kulipa na asilimia iliyobaki ni ndogo sana ambayo hatujamalizia kulipa, lakini ni haki yao na ni jukumu letu kuwahimiza kupitia warsha hizi, kupitia mahojiano haya ili waweze kuja kuchukua hizo fidia zao za bima ya amana. Mbali na hapo, tumeweza kulipa fidia ya ufilisi ambayo kwa benki hii ya Kagera Farmers Cooperative Bank Limited tumeweza kulipa asilimia 43. Na mpaka sasa wateja 69 hawajaja kuchukua hela yao, fidia yao ya ufilisi. Ni tuwaombe wateja hawa wafuate fidia hizi za ufilisi kwa sababu ni haki yao pia na ni lazima waipate.
Tuna hatua mbili ama haki mbili katika swala la madai. Kuna haki ya fidia ya bima ya amana. Hii imetolewa kisheria na hii fedha inatoka kwenye mfuko wetu, kwamba pale benki inapoanguka tunaruhusiwa kulipa mteja hadi milioni 1.5. Hiki kiwango kilikuwa hadi Februari mwaka jana na sasa hivi imekuwa milioni 7.5. Lakini kwa benki hii ya Kagera na benki zingine ambazo tumefilisi ni hadi milioni 1.5. Upande wa Kagera, kwa haki hii tumeitekeleza na tunaendelea kuitekeleza. Tumekuta kwamba kuna watu wengi hawaelewi waende wapi. Sasa kwa hiyo fidia ya bima ya amana anatufanyia agent wetu au wakala wetu ambayo ni benki ya TCB, zamani ikijulikana kama Coastal Bank. Hiyo ndio haki ya kwanza. Haki ya pili ya wadai inakuja kwenye mazao ya ufilisi, kwamba tunapofilisi benki, ule upatikanaji wa ile fedha ile kutoka kwenye ufilisi na ile iliyobaki kwenye estate ya ile benki, ndipo tunapogawa kutokana na ranking ambayo imetolewa kisheria. Hadi hivi sasa zoezi la Kagera linaendelea vizuri.
Tumelipa hadi asilimia 43 kwa kila mteja aliyedai na ambaye anastahili kulipwa fedha hiyo. Bado tunaendelea na makusanyo, na hali ikiwa nzuri ya makusanyo tutatoa matangazo, tutaendelea kulipa awamu nyingine. Changamoto ziko nyingi, kusema certainly ni lini bado, lakini tumefikia advanced stage. Changamoto zipo. Changamoto ya kwanza ambayo pia imetuleta hapa ni watu kwamba hawana uelewa, hawako aware na kwamba kuna chombo hiki kinafanya kazi hii. Pamoja na kutoa matangazo mengi hapo awali na kuform kamati ya wadai ambao walikuwa tumesema wangekuwa mabalozi wetu, lakini bado kuna kiwango cha watu ambao hawajaja kuchukua fedha. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ya kwanza kwamba kuna kilio, tunadai fedha zetu. Fedha zipo, njoo uchukue, mtu haonekani, au hajui nini cha kufanya. Hilo la kwanza. Changamoto ya pili ni makesi mahakamani. Hiyo ndio itatuchelewesha vile vile katika kufunga zoezi hili. Kwa nini? Tuna katika zoezi la ukusanyaji wa madeni, tuna ambao walikuwa wamekopa, wengi wao wamekimbilia mahakamani. Kwa hiyo wameweka zuio la sisi kutoendelea na kuwadai, na hapo hapo wakafungua makesi, na kila mtu ana madai yake tofauti. Na unavyojua mahakama zetu ni lazima zinasikiliza mtu anapofika. Kwa hiyo tuna kazi ya kufile defense na kuendelea na kesi mahakamani, jambo ambalo linafuata kalenda ya mahakama. Kwa hiyo tunategemea kwamba hilo nalo ni changamoto inaweza kutuchelewesha kufunga zoezi hili.
Naam, mpenzi mtazamaji, tunatambulisha kwako kituo cha televisheni kupitia mtandaoni kiitwacho Uchumi Television, Pesa Mkononi. Hiki ni kituo cha aina yake kinachogusa maisha yako kupitia uchumi. Mtazamaji, chochote katika maisha yako kinaguswa na suala la uchumi. Hivyo tutakuwa wa kwanza kukujuza taarifa mbalimbali za elimu, afya, ujasiriamali, ubunifu, uchambuzi na mengineyo mengi kupitia Uchumi TV. Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.